Hapo kesho bunge la seneti litafanya kikao maalum kutafuta mwafaka kuhusu mfumo mpya wa ugavi wa fedha za kaunti. Maseneta wa Jubilee hii leo walifanya mkutano na kuafikiana kupitisha mfumo huo ambao utazipokonya pesa kaunti 18, swala ambalo limezua malumbano makali.
Mirengo ya kisiasa kwenye seneti sasa inanoa makali yao na kujiandaa kukabana koo alasiri ya kesho, ambapo bunge la seneti linatarajiwa kupiga kura kuhusu mgao wa fedha za kaunti. Maseneta wa Jubilee wakiongozwa na kiranja wa wengi Irungu Kang'ata wamefanya kikao cha faragha na kuafikiana kupitisha mswada huo tatanishi. Kikao hicho kimeshirikisha maseneta wa kundi la Tanga Tanga.
We plan to do a more inclusive meeting maybe tomorrow so that we come up with one clear position on the way forward.
Kikao hicho kikitaka maseneta wote wa Jubilee pamoja na vyama vilivyotia mkataba na chama tawala kupitisha ripoti hiyo hapo kesho.
We are maintaining our focus of one man, one vote, one shilling. And we want people to be given money. We don't want landmass or any other measurement.
He has seen that this has put a strain on his handshake and purported cooperation with the Jubilee Party. So he's now brought a strange formula that has not been brought to the floor of the House, talking about that is the direction to go.
Hata hivyo, naibu kiongozi wa wachache Cleophas Malala amesema kuwa maseneta wa NASA wako tayari kutifua kivumbi katika bunge la seneti hapo kesho na kuahidi kutupilia mbali taratibu hiyo.
Mimi nitaunga mkono ile formula ambayo kaunti zote zitafaidika, lakini sitaunga mkono formula ambayo kaunti zingine zinaenda kupoteza pesa na zingine zifaidike.
Sasa mimi nimeshangaa ati seneta wetu anasema ati Kakamega ni muhimu, lakini Kenya ni muhimu zaidi kuliko Kakamega. Hapana.
Iwapo taratibu hiyo itapitishwa, kaunti 18 zikiwepo Wajir, Mandera, Mombasa, Kilifi, Tana River, Tharaka Nithi na nyinginezo zitapokonywa kati ya shilingi milioni 300 na bilioni 1.8.
Twataka ugavi wa mali na rasilimali uwe sawasawa.
Kaunti za Nandi, Nakuru, Kirinyaga, Kiambu, Uasin Gishu na kaunti zingine 22 zitapata nyongeza ya hadi shilingi bilioni 1.4. Naibu Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga wakiingilia mdahalo huo na kuwataka maseneta kukubaliana. Naibu Rais akidai kuwa mjadala huo umeleta mgawanyiko na kutaka maseneta kutumia busara kutafuta mwafaka utakaofaa kaunti zote. Odinga kwa upande wake amewataka maseneta kutia kikomo vuta ni kuvute hiyo na kutaka ripoti ya CRA kupitishwa na maoni yatakayojitokeza kutumiwa kuboresha zaidi taratibu ya kugawa fedha kwa kaunti. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.